Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania limewafukuza kazi askari wake wanne wa jeshi la polisi kutokana na makosa ya kujihusisha na vitendo vya uhalifu. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, amesema uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa askari hao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uhalifu ikiwa ni pamoja na tukio la tarehe 9 mwezi huu eneo la Mbezi Beach A ambapo majambazi wapatao 15 walifika katika ofisi ya kampuni ya Kichina inayojulikana kwa jina la Hongyang na kuvamia ofisi hiyo na kupora vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na fedha taslimu na simu na kisha kutoweka. Askari waliofukuzwa kazi wanatoka katika vikosi mbalimbali na wametajwa kuwa ni askari wenye nambari E6396 CPL Rajab Mkwenda kutoka makao makuu ya polisi, F9412 EC Simon wa kituo cha polisi Kati na F9414 EC Albenos Koosa wa kikosi cha bendi ya polisi Dar es Salaam pamoja na F9512 EC Suleiman wa kituo cha polisi Kigamboni.
Watuhumiwa wote wametambuliwa na mashahidi mbalimbali. Tumetaka kuwa fair kabisa kwamba isitokee kwamba tunakuwa na hasira tu. Tumesema kwamba lazima taratibu zote za kiupelelezi zifanyike kwa hawa raia pamoja na hawa askari tuliowataja. Kwa hiyo gwaride la utambuzi lilifanyika, wakaweza kutambuliwa na mashahidi mbalimbali na vile vile taratibu zingine za kiupelelezi kuthibitisha kujihusisha kwao au kushirikiana nao na majambazi ambao ni raia zilichukuliwa.
Tuendelee na Kurasa. Wilaya za Karatu, Ngorongoro na Monduli mkoani Arusha zinatarajiwa kupata misaada mbalimbali pamoja na fedha shilingi milioni 305 itakayowezesha kupambana na ugonjwa wa malaria katika mbio za hisani za kilomita 5 kati ya wilaya za Karatu na Ngorongoro zitakazofanyika tarehe 19 mwezi wa 4. Mkakati huo ni moja kati ya mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa malaria unaofanywa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Zara Tanzania Charity kwa kushirikiana na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo kwa jumla ya miaka 5 sasa katika wilaya hizo.
Zitakwenda moja kwa moja katika kusaidia hizo harakati za kupambana na malaria. Lakini zaidi ya hapo pia tumetoa michango kupitia mambo kama haya mnayoona ya communications.
Kwa mwaka huu tunajitahidi zaidi kuifanyia matangazo hichi kipengele kipya ambacho tumekianzisha cha corporate package au taasisi pamoja na kampuni kuweza kushiriki katika mbio hii. Kwani kwa taasisi pamoja na kampuni kuweza kushiriki watatusaidia uelewa wa malaria uweze kutambulika zaidi kwenye sehemu mbalimbali ambazo wanafanyia kazi, na hata majumbani kwao watakapokwenda basi wataweza kutoa taarifa zaidi kuhusu ugonjwa wa malaria, na tunaamini kwamba kwa asilimia kubwa basi tutaweza kupiga vita.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtandao wa biashara Afrika umeiomba serikali ya Tanzania kuweka sera ya wazi kuhusu matumizi ya ardhi kwa wakulima kwa kuzingatia mfumo wa kilimo hai ili kuhifadhi mazingira na kukuza kiwango cha uzalishaji wa mazao pasipo kutumia mbolea za viwandani. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa mtandao huo Bwana Deusdedit Kizito baada ya kutembelea maonesho ya bidhaa za kilimo nchini Ujerumani na kubaini kuwepo kwa soko la bidhaa za kilimo katika nchi za Ulaya ikiwemo kahawa, huku sera zinazohusu kilimo cha mazao mbalimbali nchini katika mfumo unaoweza kustawi kwa haraka zikiwa hazipo. Bwana Kizito amesema nchi jirani zimekuwa zikitumia fursa hiyo kuuza bidhaa za chakula katika soko la kimataifa kupitia utambulisho wa Tanzania kutokana na uchache wa bidhaa za Tanzania zinazouzika katika nchi hizo.
Tunaomba serikali iwe na sera ya wazi kuhusu matumizi ya ardhi kuhusiana na wakulima wanaolima kwa kuzingatia mfumo wa kilimo hai na uhifadhi wa ardhi na wakulima wengine wasiozingatia mfumo huu ambao wanalima conventional. Itamke bayana nafasi ya kilimo hai nchini na utafiti kuhusu GMO ujulikane unafanyikia wapi ili kuepusha mgongano.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.